Kigoma ili kuona ni namna gani sasa tunaiweka kwa wingi kwenye shamba letu ili tuweze kuwa nao ya kutosha, kwa sababu imetupa dira nzuri sana na ile ndoto yetu ya kufupisha safari imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nimependa kulitolea ufafanuzi. Simu yangu inapigwa sana, ningeomba muendelee kuivumilia au mnivumilie, kwa sababu wanaonitafuta ni wengi na wengi wamekwazwa na mistari miwili, wanataka mstari mmoja. Hili ni jambo zuri sana ambalo tunatakiwa kulijivunia, lakini vile vile kuchukua hatua zinazostahiki. Ni jambo jema sana. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo ni taarifa. Lakini nukta ya pili, kaja dada yangu mmoja mwanasiasa, ameenda kupima, amekutwa positive, lakini alishaenda kupima hospitali tena ya pesa nyingi akakuta negative. Lakini sio huyo tu, kuna mwingine kanitumia vipimo, kapima mara kwanza positive, kapima mara ya pili negative, kapima mara tatu positive, kapima mara nne negative, kanitumia vipimo vyote. Ombi langu, wito wangu kwa huyu dada yangu, nimemwambia aje siku ya Jumatano, nitafanya tena, nitampa vipimo vitano vya hicho kipimo kinachoonekana ni kipimo bora. Bahati nzuri nina boksi zima jipya, nitampa vipimo vitano bure, tutaweka damu yake kwenye vipimo vitano, ataona majibu ataotokea. Ushauri wangu, kila ninapokaa napenda kutoa ushauri huu na kusisitiza, huenda lugha ya Kiingereza hatuijui. Si kosa wala si jambo baya kutojua lugha hiyo. Tupate nafasi ya kuwatafuta wasiri wetu, tuwape karatasi ya ndani waweze kusoma, ili tuweze kujua tunachotakiwa kufanya au tunachofanya ni kitu gani. Hili ni jambo muhimu sana, litaondoa hofu. Lakini hadi sasa vipimo ninavyovijua mimi vinaweza vikamtambulisha kwa mtu huyu ni positive au mtu huyu ni negative takriban 15. Na usipati tabu, wewe nenda Google tu utaona viko chungu nzima. Chagua unachokiona kinakufaa, kubali matokeo. Ukijiridhisha hichi ndo kipimo bora kinakufaa, kubali matokeo. Lakini ushauri wa T.R.Msigwa, kama mfuko unakuruhusu, nunua vipimo 4 au 6, angalau kampuni mbili mbili, weka mezani, weka damu yako. Baada ya kufuata maelekezo vizuri, weka damu yako, pima. Ukiona kampuni moja imekwenda same, kubali hayo majibu. Ukiona ziko tofauti tofauti, acha, tafuta siku nyingine, fanya, tafuta vipimo vingine. Unaweza ukawa na pressure kama dada yangu, bahati nzuri anaelewa, ule wanasiasa umemsaidia kuelewa. Ingekuwa sio hivyo, ni mtu angepanda na jazba na vitu vingine ambavyo havipo. Lakini mbaya zaidi, kajiuliza, kaombwa shilingi 8,000 ili kupimwa HIV, katoa shilingi 8,000, lakini kataka akione kipimo, kakataliwa, kasema sio sheria. Kataka.